Mzee Jakaya Mrisho Kikwete alizaliwa Oktoba 7 mwaka 1950 katika kijiji cha Msoga, Pwani, katika familia ya watoto 9. Akasoma msingi hadi chuo kikuu. Akatumikia jeshi na chama kwa bidii na uadilifu, akavuna ubunge, waziri na urais pia. Akaendesha nchi kwa uhuru wa kila mtu kujiachia. Tukamlipa kwa matusi na kejeli. Siku anaondoka akasema, mlisema mimi ni mpole, sasa nawaletea chuma. Akatukabidhi kwa John Pombe Magufuli, mzee wa mimi sijaribiwi. Kisha karudi zake Msoga, vilio vya kummisi Jakaya vikaanza kusikika kila kona ya nchi, mithili ya wana wa Israeli walivyomtukana Musa warudishe Misri. Wahenga tukasema, hakuna jipya chini ya jua. Lakini tuache masiara ise. Enzi za Mkwere watu walikula bana. Unakumbuka habari za laki si pesa, eh? Shilingi 100 kuitwa jitije? Nchi ilikuwa fulu shangwe. Ponda mali ukifo sijute. Aliyekopesha alisahau kudai. Wenye vyeti feki walipata heshima na maandamano ya kisiasa yalikuwa bure kabisa. Wapinzani walitafuna vya ikulu bila kujali itikadi. Vijana wakasumbua huko baa na klabu kwa lete kama tulivyo. Keep change ikawa habari ya mjini. Walimu nao wakaibuka na kibwagizo cha shemeji unatuachaje. Watu walitafuna hadi mabilioni ya Kikwete bila huruma, kama wabunge wa Uganda kula hela za corona. Shame on them. Shibe ilipozidi tukamwita Jakaya dhaifu, Vasco da Gama, muhuni kwa sababu too much of anything is harmful. Tatizo ukishiba sana lazima urukwe na akili. Usiposhiba kabisa unakuwa tapeli. Maisha huwa siyaelewi kabisa. Tatizo Jakaya aliruhusu demokrasia hadi pasipohitaji demokrasia. Hivi unadili vipi na mafisadi kwa kuambia wajishughulikie? Au umesahau enzi za kujivua gamba? Kampeni iliyoshupaliwa na Nape Nnauye utadhani yeye ndo alikuwa CCM zaidi ya Nyerere. Mie nilikuwa nampimia tu. Enzi hizo Nape akikoa chama kinapiga chafya. Siku hizi che. Kweli kila zama na kitabu chake ise. Kwa mara ya mwisho nilimwona Nape Ikulu akiomba msamaha kwa baba yake baada ya kunaswa na ndoano ya mvuvi. Ila Nape bwana, yes ndo alitufundisha kwamba samaki anayefumbua mdomo ndo hunaswa na ndoano. Sasa ilikuwaje akanaso yeye? Au ndo yale mahubiri yasikiliza maneno yangu usifuate matendo yangu, amina. Ajabu kweli. Siku moja baada kukamilika kwa siku 90 za kujivua gamba, Rostam Aziz aling'atuka tukasema ni gamba, kumbe mshikaji aliamua kuachana na siasa za majitaka na kwenda zake kwenye biashara. Akarudi kutusaidia wakati wa janga la COVID-19. Rostam ndo katuletea mashine za kupima virusi vya corona Zanzibar. Barikiwa sana mwanangu Rostam Aziz popote ulipo duniani. Halafu Rostam Aziz bwana alipoulizwa mashine hiyo imegharimu kiasi gani akasema yeye hajui. Wanajua vijana wake wa mambo ya fedha. Yeye anachojua mashine imenunuliwa. Ukiwa na pesa bwana, huna muda wa kuwakaba kabale wafanyakazi wako kama mchunga mbwa. Wahasibu wa shule na vyuo vya private wanayo habari. Unajua nimekuwa nikijiuliza kwa nini Jakaya alikuwa mtu wa kuamini kila mtu, hadi akaamini majizi yakampiga. Na wakati Shakespeare aliwahi kusema penda wote, amini wachache. Nikagundua ni kwa sababu ya historia yake ndefu aliyopitia hadi kufika Ikulu. Kwanza alitoka katika familia ya kifalme. Babu yake alikuwa mfalme wa Wakwere. Baba yake DC, kwa hiyo hana historia ya kulala njaa kama baba yako. Babu yake ndo alimtabiria Kikwete mtoto wa sita kuzaliwa kuwa kiongozi mkubwa. Babu alifanya hivyo Jakaya akiwa tumboni kwa mama yake. Utabiri wa babu katimia. Jakaya akiwa Kibaha sekondari, alikula wenyekiti wa wanafunzi na vijana watano. Tanga sekondari, akawa kiranja mkuu na chuo kikuu Mlimani, akawa mwenyekiti wa halmashauri ya wanafunzi. Mpaka hapo wengi katupiga chini, maana hatujawahi kupata hata umonita. Sasa bro, kama hata umonita hujapata halafu leo unachukua fomu ya kugombea, huoni kama utaishia magereza? Jakaya alitoka Mlimani mwaka 1975 na jiwe la uchumi, na April 2 mwaka 1975 akaenda Singida kutumikia chama kisichokuwa na maslahi kwa nafasi ya ukatibu msaidizi wa TANU mkoa wa Singida. Enzi hizo vyama vya siasa viliendeshwa kama vigango, no mishahara, fulu kupiga miayo ofisini. Usione mbwembwe za wanachama wa vyama vya siasa, hakuna kitu pale. Watu wako vyamani kuzengea uteuzi tu. Povu, ruksa. Mwaka 1976, Jakaya aliingia jeshini, lakini CCM ilipozaliwa alipelekwa Zanzibar kukijenga chama. Alipiga kazi Zenji hadi mwaka 1980 alipopelekwa ofisi ndogo ya makao makuu ya CCM, Dar es Salaam pale kuwa mkuu wa utawala, idara ya ulinzi na usalama na msaidizi wa katibu mtendaji mkuu wa CCM Enzi hizo mzee Pius Msekwa. Haya maisha haya, yani Jakaya alitumwa na Msekwa. Baadaye Msekwa katumwa na Jakaya. Mwaka 1981, Jakaya alishushwa hadi kuwa katibu mtendaji wa CCM mkoa wa Tabora. Jamaa kaenda huko bila kutia neno, akayashinda majaribu. Kutoka Tabora mwaka 1983 alijiunga na chuo kikuu cha maofisa wa jeshi la Monduli, akala luteni kanali na kuwa mkufunzi mkuu wa kamisa wa siasa katika chuo hicho. Kwa tabasamu la Jakaya huwezi amini kama alikuwa mjeshi, tena machachari. Kwa jamaa tu, kwa sababu Jakaya alikuwa hazina ya chama, Mzee Kawawa aliamua kumpeleka kuwa katibu wa CCM wilaya Nachingwea na mwaka 1988 akahamishiwa wilaya ya Masasi. Kawawa alitisha. Imagine, mkufunzi wa chuo cha kijeshi, graduate na meja wa jeshi kupelekwa kufanya kazi za darasa la 8 tena Lindi. Mzee Sinde Warioba wakati huo ni waziri mkuu ndo alimnyofoa huko na kisha kumleta mjini na kumwombea ubunge kwa mzee Mwinyi. Mwinyi akampa Jakaya shavu la ubunge wa taifa na kisha unaibu waziri wa nishati na madini. Mwaka 1990 akapandisha cheo jeshini na kuwa luteni kanali kwa sababu aliye nacho huongezewa. Mwaka 1992 siasa ilivyofutwa jeshini, Jakaya alistaafu zake jeshi kwa hiari. Mwaka 1995, Jakaya, Joseph Warioba, Mark Bowman, Cleopa Msuya, John Malecela, Edward Lowassa, Benjamin Mkapa, Horace Kolimba, Rose Lugendo, Pius Msekwa, Tuntemeke Sanga, Njelu Kasanga na Fredi Rutakiamira wakatupa kete kwenye kiti cha urais akaibuka Mkapa. Kolimba na Malecela walikatwa mapema na Mwalimu kwa sababu walishindwa kumsaidia Mwinyi. Nyerere alishawachukia Kolimba na Malecela kitambo hadi kuwatungia kitabu cha Hatima ya Tanzania na Uongozi Wetu. Tafuta ukisome kama huna pepo la kusoma vitabu. Maana kuna mtu akishika kitabu tu anasinzia. Hilo ni pepo la umaskini wa maarifa brother. Likemea ise. Mchujo uliendelea hadi wakabaki watatu: Kikwete, Mkapa na Msuya. Kikwete aliongoza kwa kura 534, akifuatiwa na Mkapa aliyepata kura 459, na Msuya akafunga mkia kwa kura 336. Kwa kuwa kanuni inataka mshindi apate zaidi ya asilimia 50, Kikwete hakuwa mshindi. Ngoma ikarudiwa. Mkapa akaibuka kidedea kwa kura 686 na Kikwete kura 639. Tonge la uraisi likamponyoka. Jakaya akasubiri tena kwa miaka 10 kwa sababu mvumilivu hula mbivu. Kolimba akaponda ati CCM imepoteza dira. Akatishia kuhamia upinzani. Profesa Malima akaona huu ni utoto. Akahamia NRA, lakini mwaka huo huo alikufa ghafla. Mwanaye Adam Malima akashika mikoba, lakini baadaye alikuja kuwa waziri kwenye serikali ya Jakaya. Adam Malima ndo yule jamaa aliyetishiwa SMG na polisi machachari kwa risasi 3 hewani. Halafu Adam hakushtuka. Alibaki kwa cheki huku akitabasamu, jamaa yangu akaropoka. Huyu polisi atakuwa na vyeti feki. Nikamwambia ziba domo lako kabisa usije kupotezwa ukatusumbua kutunza watoto wako. Adam akapelekwa Central na kupandishwa mahakamani, halafu Magufuli akamteua Adam kuwa rasi wa Mara. Wenye roho za visasi wakaanza. Ningekuwa mimi ni Adam ningemuomba Sirro amhamishie yule polisi mkoa wangu. Halafu namuomba RPC anipe awe mlinzi nyumbani kwangu. Mbona angeacha kazi mwenyewe? Uzuri Malima si mtu wa visasi. Tutemenke Sanga wa Makete naye akatishia kuunda chama chake. Huyu Tutemenke ndo yule jamaa aliyezinguana na Nyerere baada ya kutoka kusoma majuu na elimu kubwa. Alipoulizwa na mwalimu apewe kazi gani, akasema nataka urais. Kimsingi alikosa adabu mbele ya mjamaa, akatiwa kizuizini, akapigwa njaa hadi mke wake wa kizungu akakimbia. Enzi za Nyerere ukijichanganya ulikwenda kizuizini. Ukiiba ni jela na viboko juu ili ukirudi umuonyeshe mke wako. Loh, habari zikasambaa mitaani. Ati Nyerere alimkataa Jakaya kwa sababu alikuwa mdogo. Habari nyingine zikasema kilichomponza Jakaya ni uswaiba wake na Lowassa, maana walikwenda Dodoma kuchukua fomu dakika za mwisho kwa ndege ya kukodi. Nimeyatafuta maneno ya Nyerere aliyoyasema hadi sasa sijayapata. Nachojua kukatwa kwa jina la Lowassa kulileta mtikisiko mkubwa kama alivyosimulia Profesa Chachage Chachage, mwandishi wa kitabu cha Makuadi wa Soko Huria. Ule wa mwaka 2015 ulikuwa cha mtoto.
Unaikumbuka ile singo ya tuna imani na Lowassa, oya, oya, oya? Na alipokatwa, imani za watu wake zikawa haba. Kitu kikubwa alichokifanya Mkapa baada ya kuchukua Ikulu ni kumpa Jakaya waziri wa mambo ya nje kwa miaka 10. Jakaya akashikana mikono na dunia. Alikwenda hadi kwa Mandela kurudisha pea moja ya viatu alivyoviacha Tanzania enzi za harakati za uhuru. Mandela aliviacha kwa marehemu Silo Swai. Ilikuwa ni mwaka 1962 walipofika South. Mandela alimkumbatia Viki mke wa Swai na kusema, "You are a good friend." Wakapiga picha. Mandela akampa zawadi ya kitabu, na wakati Mswahili ukimpa zawadi ya kitabu anakutukania moyoni. Ukimpa zawadi ya hela anakubariki hadharani. Chefu. Miaka 10 ya Mkapa ikaishia. Jakaya akarudi tena ulingoni. Fomu wakachukua wengi. Panga likapita. Ulingoni wakabaki Dr. Jakaya Mrisho Kikwete na Dr. Salim Ahmed Salim. Jaji Joseph Warioba, Joseph Butiku na vigogo wengine wakamsapoti Salim, na Jakaya akasapotiwa na Rostam Aziz na Comrade Edward Lowassa. Fitina zikachezwa. Salim akapigwa zengwe la Uarabu na muuaji wa Karume. Akababaika na kujitetea ati ni Mnyamwezi, ila ana ndugu Omani. Kura zikapigwa. Jakaya akashinda. Salim akakaa chini, Butiku akaduaa na Warioba akashangaa. Jakaya akachukua nchi kwa kishindo cha asilimia 81. Historia ikaandikwa. Wapinzani wakamkamata Mchina uchawi kwa kutengeneza karatasi zenye vema za kutegeshea Jakaya ashinde, kwa sababu Afrika hakunaga kushindwa. Huwa kuna kushinda na kuibiwa tu. Jakaya akaanza kutafuna mifupa iliyomshinda fisi. Mmoja ya mfupa mgumu ni ule wa sensa ya watu na makazi. Waislamu walitaka kugomea sensa isiyo na kipengele cha dini. Jakaya akaongea na mashehe. Ngoma ikaisha. Wakashikana mikono. Wapenda amani tukagonga meza kwa utamu wa maridhiano. Unajua Jakaya ni fundi sana wa kuongea. Akifungua mdomo na lile tabasamu lake unaloweza kuchukulia mkopo, hata uwe umefura namna gani, utalainika mwenyewe. Ana Kiswahili fulani vya amazing. Utasikia ukitaka kula, lazima uliwe bwana. Hata lile sekeseke la nani achinje lilimalizwa kirahisi na wasaidizi wake.